Hii ni Habari Kwanza.
Tunatambua kwamba usiku wa leo ni usiku wa The Kid, you know. Of course watu wengi sana wameweza kupata invitation, yani mwaliko wa kuweza kuhudhuria kwenye tukio hilo kubwa kabisa. And of course inaonekana ni tukio la kihistoria toka muziki wa Marioo umeanza kusikika masikioni mwa watu. Of course watu wengi sana wameweza kualikwa, akiwemo Rais mstaafu Jakaya Kikwete ameweza kualikwa pia kama mgeni rasmi katika shughuli hiyo ambayo imekuwa ni talk of the town right now. Watu wengi sana wakizungumzia kuhusiana na vitu ambavyo vimewekwa hapo, kuhusiana na project nzima ilivyoweza kuandaliwa, promo ambazo zimeweza kutembea na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya watu ambao wamealikwa kwenye shughuli hiyo ni Harmonize pamoja na Kajala. Of course kupitia Insta story ya Harmonize siku ya jana, of course aliweza kupost kwamba siku ya leo atakuwepo hapo, and of course aliweza kuandika kwamba ni usiku wanaogopa. Of course aliweza kuwashukuru watu wa Rwanda kwa support ambayo wameweza kumpa, kumpokea na vitu kama hivyo. Of course akaweza kumalizia kwamba tukutane Mlimani City, na kwa sababu ni usiku wanaogopa basi atakuwepo hapo. Lakini pia mtu ambaye ameweza kualikwa ni Kajala. Tunajua kwamba Kajala right now yuko TZ, and of course ni moja kati ya mashabiki wazuri kabisa wa Marioo. Of course ni mtu ambaye anaonekana kutokosa shughuli hiyo ya The Kid, you know. Of course watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na situation ambayo itatokea siku ya leo. Je, Harmonize na Kajala wakikutana ni issue gani ambayo itaweza kutokea? Kwa sababu ni muda mrefu sana toka wameweza kuachana wawili hawa, hajaweza kukutana kwa pamoja sehemu ya public. And of course watu wengi wamekuwa wakisubiria hiyo situation kuweza kutokea. Of course wawili leo wote wakienda wataweza kukutana, na kwa mujibu wao wote wawili ni watu ambao watakuwepo kwenye hiyo sherehe. And of course ni moja kati ya event kubwa kabisa ambayo inaenda kufanyika pale Mlimani City siku ya leo. Watu wengi sana wamejiuliza kuhusiana na situation ambayo itatokea wawili hao wakikutana, namzungumzia Kajala pamoja na Harmonize. Of course mimi pia nimeweza kujiuliza sana kutatokea situation gani wawili hao wakikutana. Wewe pia unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment unategemea ni kitu gani kitatokea wawili hao wakikutana, Harmonize pamoja na Kajala. And of course ni moja kati ya situation ambayo imewasubirisha watu wengi sana kuweza kutokea. And of course ni jambo ambalo linaenda kutokea usiku wa leo pale Mlimani City. Of course ni vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanavitarajia kuhusiana na show hiyo. Watu wengi sana wameweza kualikwa, Diamond Platnumz, Alikiba na vitu kama hivyo. Watu wengi sana ma celebrity hapa Bongo wataenda kukutana kwenye shughuli hiyo hapo. Of course unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment pia unategemea ni kitu gani ambacho kitatokea pindi Harmonize na Kajala wakikutana sehemu moja pale Mlimani City. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment. Hizi ni headlines za Habari Kwanza, endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mimi naitwa Bodo Panther, of course unaweza ukaniita Mtanzania pia. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.